Wa ibara ya 3(1) 148(5)(a) ya katiba kifungu 13(1)(a) na 62 vya sheria ya ilimbikizia mali yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 5.2. Ametenda makosa ya jinai kwa kuendelea kupotosha umma kupitia matamshi ya uongo usiti. Utovu mkubwa wa nidhamu unaokinzana na hadhi ya ofisi ya jasusi na maafisa wake. Kama waamini amefanya kosa tiki, waamini hakufanya usitiki. Ya 10 ni fomu ni aina mbili. Kuna fomu ya Kimombo ya Kizungu na fomu ya Kiswahili. Lakini so ambaye anataka usaidizi wote kujaza fomu.
Pia vile vile huo mlima Kenya ameugawanya mara mbili, wengine ni wake na wengine si wake. Aende. Jambo la pili, hana heshima na rais wake. Kama yeye ni rais wake na anamwambia asiguse mlima wa Kenya, ni nani ataugusa mlima wa Kenya? Jambo la tatu, anadhalilisha ofisi yake. Juzi juzi nilimpata uwanja wa ndege amebeba begi anaenda kutafuta ndege. Kama yeye anabeba mwenyewe mabegi yake, mimi Ali Ngome nitafanya nini?
Hata sisi watu wa Pwani tunasema aende na hiyo kiti ya uvice, hiyo kiti ya makamu wa rais tunaitaka hapa Pwani.